Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni vizuri pia tukawa makini sana kwa ajili ya nafasi.
Amen.
Angalia mstari unaofuata. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Anasema mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Angalia na wafunulia sasa, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Sasa lazima ujue wewe ni tawi la Kristo. Anasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Angalia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, hivyo huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno sana, unakuwa sio una baraka za kula wewe mwenyewe na familia yako tu, na wengine watakao kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa una baraka sio za kusomesha watoto wako tu, na wengine watasoma kupitia baraka zako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema huyo huzaa sana.
Amen. Yes.
Yaani mpaka watoto wako wanazaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unafikiria kuwasaidia wengine, ndio maana nasema huyo huzaa sana. Kama una biashara, biashara yako inazaa sana. Kama una kazi, kazi yako inazaa sana.
Amen. Amen.
Kama una kampuni, kampuni yako inazaa kampuni nyingine.
Amen.
Una kiwanda, kiwanda kinazaa kiwanda kingine. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea uwezo huo kwa jina la Yesu. Uwe na uzao sana kwa jina la Yesu. Uzae sana kwa jina la Yesu. Biashara yako izae sana. Biashara yako izae sana. Matendo yako yazae sana. Matendo yako yazae sana. Amani yako izae sana. Amani yako izae sana. Kazi yako izae sana. Elimu yako izae sana. Elimu yako izae sana. Nafasi yako izae sana. Izae sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema huyo uzaa sana.
Amen.
Hajasema nini kitazaliwa.
Yes.
Inawezekana unao mtaji uzae.
Oh yes.
Ukapokea neema ya kuzaa. Upokee uzao kwa jina la Yesu. Upokee uzao kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Inawezekana una duka ambalo halizai.
Amen.
Upokee uzao kwa jina la Yesu. Inawezekana una biashara isiyozaa.
Oh
Upokee uzao kwa jina la Yesu. Inawezekana una kazi ambayo haijazaa. Ipokee uzao kwa jina la Yesu.
yes.
Inawezekana una cheo ambacho kikuzalia cheo kingine. Pokea uzao kwa jina la Yesu. Pokea uzao kwa jina la Yesu.
I see.
Pokea uzao kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio unakaa kwenye nafasi moja kila siku.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kila siku darasani wa 7, wa 10.
Yes.
Kataa hiyo hali.
Oh yes.
Lazima nafasi yako izae nafasi mpya.
Amen.
Hatua yako izae hatua nyingine.
Amen.
Ufahamu wako uzae ufahamu mwingine.
Oh yes.
Pokea hatua za kiroho kwa jina la Yesu.
I see.
Pokea hatua za kielimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hatua za kimafanikio kwa jina la Yesu. Pokea hatua za kiajira kwa jina la Yesu. Cheo chako kiwe juu.
Oh yes.
Bwana akupatie nafasi la Yesu.
Oh yes.
Mshahara wako ongezeke kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kipato chako kizae kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kipato chako kizae kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Anasema lazima sema uzae sana, sio kidogo.
Amen. Oh yes. Amen.
Unachofanya hakikisha kinazaa.
Yes.
Ulikuwa unapata faida 10,000, hakikisha unapata 10,000.
Yes.
Ulikuwa unapata 20,000, hakikisha unapata laki.
Oh yes.
Ulikuwa unapata 50,000, hakikisha unapata milioni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema huyo uzaa sana.
Yes.
Kinachokupatia uzao sio akili, kinachokupatia uzao sio elimu, kinachokupatia uzao sio bidii yako, kinachokupatia uzao sio akili zako.
Yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Kinachotoa uzao ni wewe kuishi ndani ya Kristo.
Yes. Oh yes.
Maana kwake uko uzao, kwake uko uzao, kwake uko uzao, kwake uko uzao, kwake uko uzao.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Anasema kila tawi litazaa, kila tawi lizaa, kila tawi lizaa, kila tawi lizaa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Uwe tawi linalozaa, uwe tawi linalozaa, uwe tawi linalozaa, uwe tawi linalozaa kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Anasema ninyi ni matawi, ni matawi yanayozaa, hayabaki vile vile.
Yes. Oh yes.
Usitarajie kubaki vile vile.
Amen.
Unapoanza mwezi wa 6 lazima uanze na sura mpya, lazima uanze na sura mpya.
Oh yes.
Unasema utabaki, unasema utabaki kama ulivyokuwa.
Amen. Oh yes.
Historia yako inakwenda kubadilika, historia yako inakwenda kubadilishwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Zile huduma tano zinazoambatana nafasi tano Pia ndani mwako, pia ndani mwako, pia ndani mwako, pia ndani mwako.
Yes. Oh yes.
Majira haya, kwa sababu huu ni mwezi wa tano, sawa sawa na huduma tano za kulikamilisha kanisa.
Amen.
Zile huduma tano za kulikamilisha kanisa.
Oh yes.
Kwa hiyo zile huduma tano zitakukamilisha wewe, zinakamilisha ndoa yako, zinakamilisha biashara yako, zinakamilisha familia yako, zinakamilisha ukoo wako, zinakamilisha kanisa lako, zinakamilisha madhabahu yako.
Amen. Oh
Yesu Masia, I say I say I say I say.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Bwana kupa kuona ninachokiona.
Oh yes.
Bwana kupatia kujua ninachokijua. Bwana kupatia kujua. Ipakatara. Ipakatara. Ule ukamilifu ulioko kwenye huduma unaoikamilisha kanisa uingie ndani mwako kwa jina la Yesu. Bwana kupatie wewe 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 ile neema ya uzao kwa jina la Yesu. Neema ya uzao kwa jina la Yesu. Neema ya uzao kwa jina la Yesu. Neema ya uzao ofisini kwako. Neema ya uzao kazini kwako. Majira haya. Nisema hivi, ukimhudumia mtu mmoja, hakikisha yule mtu mmoja anamleta mtu mwingine.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tumepewa nafasi ya uzao.
Amen.
Kama wewe ni fundi, ukimshonea mtu mmoja nguo, yule mwingine uliyemshonea anahakikisha analeta mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipoleta mwingine, maana yake kazi yako imekuwa tasa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanya biashara, ukimhudumia mtu mmoja, akikutana na mwingine anahitaji huduma kama hii, lazima amlete kwako.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ndio maana ya uzao, kwa sababu unachokifanya kinakuwa kinazaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uzao hauwafanyi mbaki vile vile.
Amen. Yes.
Uzao unawafanya muongezeke.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mara nyingi nilikuwa nazungumza na marehemu babu yangu, akawa ananiambia nilikuja hapa nikiwa peke yangu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hizi tupo wengi. Mimi sio maskini. Mimi sio lofa. Mimi sio lofa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Maana nikwambia babu mimi alikuwa akija wakati ule tulikuwa tunatumia taa za mafuta ya taa.
Yes.
Anakuja tu nakupatia dumu lake, anakuambia nataka mafuta, anaondoka. Ajui una pesa au hauna pesa. Ukimwambia babu mbona uombe, utasikia mimi sio lofa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa peke yangu, sasa mko ninyi.
Yes.
Mimi sihangaiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alijivunia ule wingi.
Oh yes.
Alijivunia ile nafasi.
Oh yes.
Alijivunia ule uzao.
Oh yes.
Ule uzao aliokuwa nao haukumfanya apate shida. Yeye alikuwa akija angalia ni mjukuu wa mtoto wake.
Amen.
Anachotaka anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye alimpatia yeye heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Hata siku moja ameumwa anamwambia bibi, wewe mihela nilionayo kichwani hapa wewe huwezi kuhesabu. Nenda waite wanangu waje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe huwezi kuhesabu. Na kweli alikufa akiwa na fedha, hakufa akiwa maskini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani alikuwa nayo nafasi. Ile nafasi yake ilikuwa ina uzao. Na ndio maana alikuwa anaweza kaenda kwa mjukuu akachukua 5,000, akaenda kwa yeye akachukua 5,000, akaenda kwa sababu amekufa na vijukuu karibia 200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini alikuwa anaweza kaenda kwa huyu na alitubeba kama watoto wake. Hakuwa anaangalia huyu mjukuu mtoto wa kiume au wa kike.
Amen.
Anajua ni mtoto wangu.
Yes.
Yeye akija anajua ni mtoto wangu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitubeba kwa mfumo huo. Na ndio maana ulikuwa ukienda pale mchana kule kwake, unakuta wajukuu wamekaa pale, wanaocheza kamari, wanaofanya hiki, wanaofanya hiki. Kwa nini walikuwa wanajaa pale? Kwa sababu aliwabeba kama familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ametubeba tukiwa familia yake. Kristo ametubeba tukiwa wa kwake, tukiwa ni mali yake.
Oh yes.
Angalia wewe ni Mhehe, ni Mdengereko, wewe ni Mnyaturu, ni Msambaa, wewe ni nani? Angalia kabila yake. Yeye anaangalia wewe ni wa kwake. Amekuzaa kwa neno lake, amekuzaa kwa upendo wake. Ule upendo wake uliofanya wewe uzaliwe, ule upendo wake uliofanya wewe uokoke, huo ndio ambao unamfanya aje kwako, unamfanya akae na wewe, unamfanya aishi na wewe. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe ndani mwako kwa jina la Yesu. Soma mstari wa 7. Soma mstari wa 7, namalizia hii. Na vingine sijasema.
Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mstari wa 7.
Amen. Tasoma. Ninyi mkikaa ndani yangu
Angalia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yangu, ombeni mtakalo,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa.
Amen.
Endelea pale mbele, anasema
Hivyo utukuzwa Baba ndani yangu,
hivyo utukuzwa Baba yangu
kwa vile mzaavyo sana,
kwa vile mnavyozaa sana,
nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ishi hapa.
Amen.
Neno mtakuwa, angalia, anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, sio ninyi. Na ndio maana ukimtumikia Mungu ukiwa unatafuta sifa umefeli.
Amen.
Kwenye kanuni za rohoni umefeli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimtumikie Mungu kwa kutafuta heshima yako.
Oh yes.
Hii ni heshima ya Bwana.
Amen.
Hii ni nafasi ya Bwana, sio nafasi ya kwako.
Amen. Amen.
Sema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote. Manake lolote unaoomba. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Elia alisema moto ushuke ukashuka ukalamba watu? Maneno ya Mungu yanapoishi ndani yako, hayaangalii umeomba nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayaangalii umeomba nini. Ila utakachokitaka kitokee ndio kinachotokea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linakupatia haki.
Amen.
Neno la Bwana ni haki ya Kristo, ni haki ya kujibiwa, ni haki ya kupewa, ni haki ya kupokelewa.
Yes. Yes. Amen.
Huwezi kupokelewa na Mungu kama hauna neno lake.
Amen.
Usije ukakaa na dini yako kama Waswahili wanaosema dini ya kwanza, ya pili, sijui ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vidini vya siku hizi, sasa ya kwako sio ya siku hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu zilizokuwepo wakati huo, labda wanaweza wakasema labda Wasabato waliomsulubisha Yesu kusema anaponya siku ya Sabato. Hao ndio tunaweza kusema kwa sababu hakuwepo Ukatoliki wala Uluteri wala Uislamu. Alikuwepo wanaoamini ufufuo na wasioamini ufufuo miaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Walikuwepo Masadukayo na Mafarisayo. Sasa wewe unayesema dini yako ya kwanza umefeli kiroho.
Oh yes.
Kwa sababu hiyo ni namna ambayo shetani anatumia kuua fikra za watu, kuua ufahamu wa watu, ili waendelee kubaki kusema dini ya kwanza sio ya pili.
Amen. Yes.
Na ndio maana ukiuliza Mungu dini gani hawezi kukwambia. Ukiuliza Yesu dini gani hawezi kukwambia. Ila maandiko yanasema Yesu alikuwa anaingia kwenye masinagogi yao, akiondoka anaondoka na watu. Wakawa wanasema anatuchukulia watu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa kama alikuwa wa kwao, kwa nini alichukua watu? Yesu alikuja kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Nguvu ya kujibiwa na Mungu haipo kwenye ulokole wako, haipo kwenye mipango yako, iko ndani ya neno lake.
Amen. Yes.
Ile neno unapolisikia unachukua nafasi ya kujibiwa, unachukua haki ya kujibiwa na Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Amen.
Ukikaa ndani ya Kristo unaruhusu majibu ya Mungu kutokea kwako.
Amen.
Huwezi kukaa ndani ya Kristo au ndani ya maagizo ya Kristo. Maagizo yake ndio ndani yake. Maandiko yanasema hapo mwanzo alikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, wala pasipo yeye kufanyika chochote. Kwa hiyo neno ni Yesu Kristo. Neno ndio huyo Mungu. Hilo neno ukiliishi, unaishi kwa Mungu, hauishi kwa mwanadamu.
Yes.
Hilo neno unapoliishi ndio maisha yako yapo kwa Mungu.
Oh yes.
Kwa hiyo usipoliishi neno haupo kwa Mungu, upo nje.
Yeah. Yes.
Na ndio maana nasema maneno yangu sio yenu, yakikaa. Neno yakikaa maana yake kuna kuto kukaa uko ndani. Na ndio maana kuna mwingine anaweza kumuuliza hivi, juma ngapi ulijifunza nini? Kasahau. Haishi ndani ya Kristo.
Amen.
Haishi ndani ya Kristo, kwa sababu kuishi ndani ya Kristo ni kujua kile ambacho Mungu alikupatia na kukifanya.
Amen.
Ndio kuishi ndani ya Kristo. Kutenda kile ambacho umekisikia Bwana amekwambia.
Yes.
Kwa hiyo ule kutenda kwako ndio maisha yako yako ndani yake.
Oh yes.
Na ndio maana maandiko yanasema wakatafuta sababu ya kumshtaki Danieli, hawakupata.
Amen.
Kwa nini? Alikuwa mwaminifu.
Yes.
Uaminifu ni nguvu inayomzingira mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hofu anapokutana.
Tafuta kuharibu kazi yako, kuharibu ofisi yako, kukuchonganisha ofisini, wanakuwa hawapati maji.
Yes.
Walikuwa hawapati nafasi. Hata kama watafanya, watamtumia mkuu kwa hila. Bwana Yesu asifiwe. Na wakimtumia mkuu hawataweza.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema mfalme akajitahidi kumuokoa Danieli, lakini hakuweza kwa sababu alikuwa ameshatia saini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati Danieli anakwenda kutupiwa kwenye tundu la simba, anasema Mungu wako unayemtumikia daima atakuokoa na hawa simba. Yaani anayeruhusu ufe na yeye hataki ufe, ila sheria zinamlazimisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana ukisikia wazazi wako wachawi, okoka, omba sana, kwa sababu wakati mwingine hawataki ufe,
Amen. Mm.
hawataki ufe, ila mikataba walioingia kuzimu ndio inayowalazimisha uliwe nyama.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine wanaporoga, wanaroga huko, wanasema mwanangu awe na nguvu kama wale wapendwa wengine, mwanangu awe na nguvu kama wale waliookoka wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzimu akimuuliza anamwambia, si hata nyinyi mmeona tumeshindwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani inakuwa kama mzee Yoashi.
Amen.
Mzee Yoashi ilifika wakati akamwambia Gideon, huyo hapo, kama bali ni Mungu apambane naye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuwa sababu kama una ndugu yako mchawi, atamwambia kama Mungu wetu anaweza amalize kabisa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawachonganisha kule kuzimu, unawachonganisha kwenye vikao vyao.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hawataweza. Maandiko yanasema watashindana na wewe, lakini hawataweza. Hiyo hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya neno lako, maana ni langu kuanzia sasa, kuanzia sasa, maana ni langu, ninaishi kwa hilo kuanzia sasa, sitaishi nje, ninaishi ndani yako.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili, kwa ajili ya neno lako, maana ni langu kuanzia sasa, kuanzia sasa, maana ni langu, ninaishi kwa hilo kuanzia sasa, sitaishi nje, ninaishi ndani yako.
Niko tayari Bwana, nipokee Bwana, nipokee Bwana, niko tayari Bwana, ninakuja kwako, ninakuja kwako, unifanye kwa upya kwa
Niko tayari Bwana, nipokee Bwana, nipokee Bwana, niko tayari Bwana, ninakuja kwako, ninakuja kwako, unifanye kwa.